Moja kati ya stori kubwa kwa sasa ni baada ya timu ya Yanga kupoteza mchezo wake wa jana kati ya Tabora United kwa kuambulia kichapo cha mabao 3-1, goli ambalo dakika za jioni Clement Mzize aliweza kuwapatia Young Africans wakafutia machozi na nini, lakini historia kubwa ni kwamba Yanga wamekuwa na mwendelezo mkubwa sana wa kupoteza matokeo mara baada ya kufungwa pia na Azam FC ya pale Chamazi. Sasa baada ya mchezo kumalizika, stori zikaonekana kuwa kocha Gamondi yupo kwenye kikao kizito na viongozi wa juu kutoka Young Africans, na baadaye stori ambazo zinaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba Miguel Gamondi ameachana rasmi na Young Africans, na hii imekuja baada ya kuonekana Miguel Gamondi kufuta bio kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ametoa zile timu ambazo amewahi kuzifundisha, lakini itakumbukwa siku za nyuma Miguel Gamondi aliandika kuwa ni kocha mkuu kutokea Yanga, lakini kwa sasa ukiangalia kwenye bio ya Miguel Gamondi hakuna picha yote ambayo inaonekana pale, na hii inaashiria kuwa kwa sasa Miguel Gamondi afanye tena kazi na Yanga. Je, ni kweli Miguel Gamondi ameachana na Young Africans au ni story tu ambazo zinatengenezwa katika mtandao ya kijamii ili kutengeneza tension fulani kwa watu? Endelea kufuatilia Komba TZ. Mimi naitwa Majanta na hii ni Komba TV.